Kuna picha nyingi za kusisimua na kufurahisha katika mchezo wa soka. Kuna ile picha ya Lionel Messi akilia baada ya kupoteza fainali ya Copa America Centenario mwaka 2017 nchini Marekani. Kuna ile ya Cristiano Ronaldo akilia kwa uchungu baada ya Ureno kufungwa katika mchezo wa fainali ya Euro mwaka 2004 dhidi ya Ugiriki katika ardhi ya nyumbani. Nani amesahau nimkumbushe kilio cha Luis Suarez baada ya Liverpool kutoa sare ya mabao 3-3 dhidi ya Crystal Palace? Ni mchezo ambao ulizika ndoto zao za kutoa ubingwa wa Premier mwaka 2014. Mei mwaka 1999, beki wa kulia Bayern Munich Samuel alilia kama mtoto baada ya dakika 2 za miujiza pale Camp Nou kubadilisha kila kitu katika mchezo wa fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya. Ni Teddy Sheringham na Ole Gunnar Solskjaer walibadilisha kila kitu kwa dakika 2 tu. Bayern walikuwa wanaongoza bao 1-0 na mchezo ulikuwa upande wao kabla ya mambo kubadilika, wakapoteza kwa mabao 2-1. Maumivu ya kilio cha John Terry baada ya kukosa penati katika mchezo wa fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya mwaka 2008. Mashabiki wa Chelsea ni simulizi wasioipenda irudiwe tena masikioni mwao. Pale San Siro, mashabiki wa AC Milan bado wanaokumbuka ule usiku wa miujiza kule Istanbul mwaka 2005 katika fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya dhidi ya Liverpool. Ni hadithi ya kutisha sana katika maisha yao. Mchezo wa soka unaumiza pale timu yako pendwa inapopoteza mchezo muhimu. Diego Maradona, Lionel Messi, Neymar, Zinedine Zidane na Ronaldo de Lima wote wameumizwa na mchezo huu. Yupo binadamu ambaye hajawahi kuumizwa na mchezo wa soka? Hakuna. Jumapili iliyopita katika dimba la Benjamin Mkapa, baada ya kumalizika kwa mchezo wa ligi kuu kati ya Simba na Yanga, zile picha zilizopigwa Estadio Maracana mwaka 2014 baada ya Brazili kupigwa mabao 7-1 dhidi ya Ujerumani zikarudiwa tena Benjamin Mkapa. Ni picha zenye hisia na maumivu makali ndani yake. Wapo waliolia kwa furaha na wapo pia waliolia kwa uchungu wa kushuhudia Simba ikipoteza kwa kipigo cha aibu. Kuna picha iliyowaonyesha Mohamed Hussein na Shomari Kapombe akilia kwa uchungu baada ya mechi kuisha. Picha nyingine zilionyesha mashabiki wakiondoka uwanjani kabla ya mechi kumalizika. Simanzi ilitawala upande wa Simba. Vilio na nyimbo za simanzi zilisikika kutoka upande wao. Wake na waume walilia na kuzimia. Hakuna shabiki aliyeamini kile alichokuwa anakiona mara ya mwisho. Kipigo kizito katika mchezo wa Kariakoo Derby kilitokea mwaka 2012. Simba waliibugiza Yanga mabao 5-0. Wakati huo ilikuwa ni zamu ya Yanga kugawa burudani ya bei rahisi. Novemba 5 ilikuwa ni siku yao, wakaivalisha jezi ya kijani na kuibatiza jina la siku ya 5G. Wachezaji walifanya matusi na mpira hadharani, kila alichofanya kiligeuka dhahabu. Pacome Zouzoua, Maxi Nzengeli, Stephane Aziz Ki na Kennedy Musonda waligeuza defense ya Simba kama chapati. Ilikuwa ni aibu kubwa. Dunia imewahi kushuhudia vipigo vizito mara nyingi katika michezo mikubwa ya soka. Manchester City waliwahi kuwachakaza mabao 6-1 majirani zao Manchester United. Barcelona waliwahi kuichapa Real Madrid ya Jose Mourinho mabao 5-0. Yanga nao wamepita katika njia zile zile, wamemchakaza mtani wa Simba mabao 5-1. Furaha iliyoje! Haina maana Simba ni wabovu, hapana, ila aliingia katika mifumo ya Miguel Gamondi. Ni hali ya kawaida katika mchezo wa soka, kama ambavyo Nkana waliondoka taifa na leo wote tunajua namna simulizi ya Clatous Chama akiwafunga AS Vita ilivyotamu kusimulia. Ndivyo Yanga wanavyojisikia kwa sasa. Binafsi na waelewa sana, tuwaache wafurahie ushindi wao, ipo siku nao watalia tena. Ndio maisha ya soka yalivyo, tunacheka na kulia kwa nyakati tofauti. Haina sababu ya kujiua kwa matokeo ya mpira. Unalia leo, kesho utacheka tena. Huu mchezo hauhitaji hasira, ndio maana tunaupenda. Wananchi wanaweza kuendelea kufurahi bila kujali maumivu ya Simba. Ni wakati wao, acha wafurahie.